Greatness is moving away from the ordinary. Akawa sasa si Sauli ule anajulikana, ameongezeka. Macho ya Wayahudi yakaona kwamba ameongezeka, na baada wameona ameongezeka, wakampangia kumuua. Praise the Lord. When you become great, enemies will follow you. Know that. The enemy will not be happy kwa sababu ya kukua great. Why? Because greatness inatokana na kwa Mungu. Na wakati umepata greatness, adui nao pia wanakuanga wakipanga kushukisha greatness yako. Wakawa wamempangia kumuua, na mpaka wakamweka ndani ya basket, na wakawa wanamshukisha. Lakini kukawa Barnabas wa kuwitness vizuri kwa sababu ya vile alivyoona kwa macho yake. Sauli alikuwa amehubiri na watu wakawa wamebadilishwa, na akajua kweli huyu mtu ni wa Mungu sasa, na siye yule ambaye alikuwa anaumiza kanisa. Praise the Lord. Kwa hivyo kukua chini sio nafasi ya Mungu. Kukua chini, narudia tena, sio nafasi ya Mungu. Kukua juu na mkuu ndio inatokana na Mungu. Praise the Lord. Unaweza kuwa chini lakini si ukuwe chini milele. Chini ni mwanzo wa Mungu, lakini sio milele utakaa chini. Ukiwa na Mungu mkuu, hata wewe utakuwa mkuu. Praise the Lord. Greatness and power and the glory and victory and majesty. Imagine hizo vitu zote zinaambiliwa. For all that is in the heavens and all that is in the earth, it is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as the head above all. Huyu mwandikaji anaongea kuhusu ukuu wa Bwana, lakini nilikuwa nataka tushikilie hapo, O Lord is the greatness. Na kwa hivyo nataka kukuambia, wakati unakuwa mkuu, it doesn't come from the devil. Greatness comes from the Lord. Na wakati inatokana na Mungu, akikuinua hakuna anayeweza kukushusha. Akikubariki hakuna anayeweza kukulaani. Akikuponya hakuna mtu anaweza kurudisha magonjwa. Akikupeleka mbele hakuna mtu anaweza kurudisha nyuma. Naongea na nani hapa kanisani? Praise the Lord.
Amefanya.